Hali gani mpenzi mtazamaji wa Moi TV, karibuni tena katika kipindi chetu pendwa ambacho kiko hewani cha Health Matters, mpo pamoja nami mtangazaji wenu Dr. Consolata Shayo. Leo tutakuwa na mgeni wetu mahususi kabisa Dr. Felix Mrita atajitambulisha kwetu. Karibu sana mgeni wetu.
Naitwa Dr. Felix Mrita, ni daktari bingwa wa mifupa na nafanya kazi kwenye taasisi ya mifupa MOI. Nimebobea zaidi katika matibabu ya mifupa kwa wanamichezo kwa kutumia vitundu zaidi ya kupasua.
Dr. Mrita, leo tunatamani tuongelee maumivu ya viungo vinavyotokana na michezo, kwa sababu umeongelea michezo. Tamani leo kujua ni matatizo yapi hasa yanayosumbua magoti.
Kwenye matatizo ya magoti yako matatizo mengi, lakini zaidi tunayoyaona mara kwa mara, kuna matatizo yanayotokea na mtu kuumia labda kwenye michezo, na matatizo mengine yanatokana na kutokuumia, yanatokea tu yanaanza yenyewe, na kuna matatizo mengine yanatokana na umri na yenyewe yanaweza kuwa yana affect magoti. Kwa hiyo yani, kabla hatujaweza kuongelea hayo matatizo ya magoti, ningependa kwanza kumwelezea mpenzi mtazamaji aweze kujua kwanza goti lenyewe ni kitu gani. Then baada ya hapo nitakuwa naelezea kitu hichi kikileta shida matibabu yake yanakuwa ni nini.
Asante sana. Hebu tueleze sasa.
Sasa kwa kawaida goti linatengenezwa na mifupa mikubwa miwili, kuna mfupa wa paja na mfupa wa mguu kwa chini. Na hii mifupa miwili inakuwa inaunganishwa na kuna ligament ambazo ni kama kamba zinafanya stability. Kwa hapa ndani ya goti kuna vitu kama kuna ligament ambayo inaitwa ACL na kuna ligament nyingine kwa nyuma inaitwa PCL. Pia katika goti kunakuwa kuna sponge, kwa lugha ya kitaalamu zinaitwa meniscus, ambazo hizi kazi yake ni kuzuia mifupa isisuguane. Sasa kwa tunapoongelea magonjwa ya magoti, ni kati ya vitu vyote hivi vinaweza kuwa viko affected. Unaweza kuwa umeaffect hii plastiki inayofunika mfupa, unaweza ukaaffect hizi ligament mtu anapocheza mpira akaumia, unaweza ukaaffect hizi sponge au ukavunjika kabisa mfupa wenyewe.
Na ni sababu gani hasa zinaweza kusababisha matatizo hayo ulioeleza ya magoti?
Sasa sababu zinatofautiana kulingana na umri wa mgonjwa mwenyewe. Kwa vijana zaidi inatokana na kuumia. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa ameenda kwenye michezo akaruka, anapotua akatua mguu ukawa uko twisted. Kwa mguu ukiwa twisted una option za kuumiza, unaweza ukakata hizi ligament, unaweza ukakata hizi meniscus ambazo ni zile sponge nilizoongelea, au hata hii plastiki inaweza ikabanduka. Lakini kuna ajali, unaweza ukapata ajali labda ukagongwa na gari au ukagongwa au mtu akawa anatembea akaingia kwenye mtaro, na hiyo kuna option, unaweza ukavunja kabisa mfupa wa paja au mfupa wa chini au ukapata hizo injuries za hizo ligament. Lakini magonjwa mengine yanafuatana na umri kwa watu wazima, maana magoti unapozaliwa unakuwa umezaliwa nayo, na unapozidi kuwa mtu mzima na magoti na yenyewe yanaanza kupata wear and tear. Sasa kupata wear and tear ni kama kuanza kulika. Kwa hiyo kutakuta kuna magonjwa mengine yanawakuta watu wazima kuanzia miaka 60, 70, yanakuwa hizi plastiki zinalika, na mtu alikuwa amezaliwa hana matege, baadaye goti linaanza kama kupinda hivi.
Okay, sasa na je, Dr. Mrita, katika hivyo ulivyotueleza sababu, je, dalili zinakuwaje? Kwa sababu mimi naweza nikaa tu nimeenda zangu kufanya marathon kama hivi kuna Moi Marathon, lakini nikasikia tu kama kagoti kanauma hivi. Je, nitajua hasa yani kwamba ni goti linauma nimefanya hiyo wear and tear au yani tunajuaje hasa hizi dalili?
Sasa hizi dalili za kuumwa goti huwa zinatofautiana. Kuna zingine zinakuwa zinaanza immediate, labda umeumia, labda ulikuwa unakimbia, ghafla ukasikia maumivu makali ya goti. Wakati mwingine unaweza kukuta goti kama linakwama, linakataa kunyooka. Kuna kitu kinakuwa kimeingia hapo.
Linakwama kabisa yani.
Yaani unataka kitaalamu tunaita locking. Yaani unataka kunyosha mguu unashangaa mguu haunyooki. Kwa hiyo ikimpata mchezaji mpira au unakimbia unajishangaa umeanguka ghafla. Sasa baada ya hapo unaweza kuona goti mara linavimba. Kwa hiyo dalili zinakuwa zaidi ni kuvimba goti. Goti likishavimba unakuta unapata maumivu, na maumivu wakati mwingine yanazidi unapopanda ngazi na kushuka au kipindi unachuchumaa. Alafu then ndo hizo sasa, kuna kipindi unaweza kukunja mguu ukakuta kama kwenye goti kunapata sauti ambayo sio ya kawaida.
Then kuna hizo locking na wakati mwingine ukitembea kama unataka kuanguka. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni zaidi vinakuwa vina affect goti.
Asante sana. Na je, katika matibabu ambayo unatoa na katika kuona wagonjwa, kwa sababu umesema wewe umebobea sana kwenye watu ambao wanakuja wameumia kutokana na michezo, takwimu zikoje za haya matatizo ya magoti ambayo yanatokana hasa na michezo?
Yani kwa kuangalia takwimu, kwa mfano kwa wiki huwa tuna, ukiwa kliniki unaweza kukutana na wagonjwa 20, 10. Sasa kipindi tumefanya kazi hizi zaidi ya miaka 7, kwa hiyo ni watu zaidi ya maelfu na maelfu. Na shida kubwa ilikuwa mwanzo haya magonjwa yanakuwa nayo, lakini kufikia kujua huyu anaumwa nini ilikuwa ni tatizo kidogo. Kwa watu walikuwa wanakuja tu hospitali wanaishia kupewa dawa, lakini sasa hivi kwa vile tuna vifaa na utaalamu tunao, tunafanya vipimo, tunafikia nini unaumwa exactly na tunakupatia matibabu ambayo yanatakiwa.
Sawa, na mnatumia vipimo gani sasa kujua? Kwa sababu kama mimi nimekuja tu na goti limevimba, sijui nimejikwaa, vipimo gani hasa mnafanya ili mjue hasa ameumia kipande gani katika goti?
Yaani kabla hatujaamua kuchukua vipimo, huwa wagonjwa tunawaasesi. Katika kuasesi unamuuliza maswali, ilikuwaje mpaka umefikia hapo. Then kuna kipengele kingine ni kumpima mgonjwa. Kuna jinsi ya kupima, kuna special test za kufanya ili kukupa clue ufanye kipimo gani.
Sawa.
Lakini vipimo basic ambavyo tunafanya huwa tunafanya x-ray. Kuna wengine tunabidi tufanye na MRI. Maana x-ray yenyewe tunatupa muonekano wa mfupa ukoje, lakini MRI inatuonyesha na hivi vitu vyote vilikuwa naviongelea, hizi ligament, hizo sponge. Then kuna vipimo vya damu. Maana kuna magonjwa mengine ya magoti hayatokani tu na kuumia au kuzeeka. Kuna vitu vinakuwa vinabadilika kwenye damu, labda kuna kitu kinaitwa uric acid ambacho kinaita gout. Kwa hiyo hicho ukifanya kipimo cha damu unaweza kufikia hilo jibu kwamba huyu anaumwa hichi na matibabu yake yatakuwa ni haya.
Lishe inaweza ikasababisha mimi nikaumia goti kiurahisi?
Yaani lishe inaweza ikachangia, maana kuna magonjwa mengine yanasababishwa na upungufu wa vitu au kwenye mwili kuna matengenezo ya vitu zaidi. Mfano kwa kipindi hichi kuna wagonjwa huwa wanaumwa gauti, sijui gauti kwa Kiswahili inakuwaje. Yaani hiyo gauti unakuta goti linauma tu immediately kwa wale watu wanaopenda kula nyama nyama na nini.
Nyama tena?
Nyama au kila vitu vyenye amira nyingi kama pombe, bia hizo, waini. Kuna hiyo hichi kitu kinaitwa uric acid. Sasa ukinywa vitu hivyo, kawaida hiyo nyama inakuwa ni ina amino acid. Sasa hiyo amino acid ikiingia kwenye mwili inavunjwa, unapata kitu kinaitwa purine. Mwishoni ikishavunjwa purine unapata kitu kinaitwa uric acid. Sasa uric acid ni kama chumvi fulani ambayo inatakiwa itoke kwenye mkojo. Sasa kuna step kutoka kwenye uric acid inatakiwa itoke kwenye mkojo kama urea. Sasa kuna kitu kikipungua hapo kinaweza kusababisha maumivu ya magoti na nini. Kwa hiyo chakula kinaweza ikachangia. Lakini vitu vingi vinatokana tu na maumivu na magoti yenyewe kuchakaa.
Jamani, tunasikia kwa mara nyingine. Juzi hapa tulikuwa na Dr. Shabani akatuambia kuhusu chakula, lishe. Leo tena tunasikia kuhusu lishe. Basi itabidi siku nyingine tutakuwa na mtu mwingine mtaalam wa lishe ambaye atatueleza vizuri. Lakini Dr. Mrita, katika kujua hii matatizo ya goti inaweza ikaathiri vipi maisha yangu? Mfano mimi ni mwanariadha, napenda tu kukimbia. Leo nikaja nimechanika hiyo, umesema kama plastiki nyeupe ambayo inafunika kwa mbele. Mkisha nitibu, ambayo nitatamani kujua, je, kuna matibabu na ni matibabu gani? Je, inaweza ikaathiri vipi maisha yangu? Nitarudi katika maisha yangu ya kawaida au maana yake sasa ndo itabidi nipunguze kile ambacho napenda kukifanya?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Lakini kwa magonjwa haya mengi yanarekebishika. Lakini ni vizuri mtu ukipata matatizo uje hospitali mapema, maana tatizo usipolirekebisha mapema baada ya muda huwa linazidi. Sasa tukiangalia kwa matatizo mengi huwa yanarekebishika. Sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa. Kwa kuna vitu vingi tukifanya kama matibabu tunafanya ili uweze kurudi kucheza. Maana kama kazi yako ni kukimbia tu au ni kucheza mpira, sasa tusipoweza kupambana urudi kucheza tutakuwa tumekuharibia maisha.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Kwa matibabu yako kama design gani yani hasa? Hebu tuelezee.
Sasa baada ya kufanya vipimo Tutagundua shida iko wapi. Sasa katika shida hizi ndio kama vile vitu nilikuwa naviongelea tokea mwanzo. Kuna option ya kwanza, unaweza kukuta hii plastiki imebanduka. Sasa kama kuna ikibanduka, unatengeneza kama kidonda fulani kwenye goti ambacho hicho kidonda kinaitwa OCD.
OCD.
OCD. OCD ni kama osteochondrosis dissecans, lakini kwa lugha rahisi ni kidonda tu kwenye hii plastiki. Sasa matibabu ya hichi kidonda yapo, ambao tunatumia kutumia matundu na darubini, tunaingia hapo ndani. Kuna option ya kusafisha na kuna kitu kinaitwa microfracturing ambacho tuna stimulate stem cells ili kutengeneza hiyo plastiki. Lakini kwa wale ambao wanakuwa wamekata hizi meniscus, kuna option mbili. Kwa kutumia darubini na vitundu kama viwili, tunaenda kwenye hizi sponge. Kuna option ya kuzishona kwa kupitia hayo matundu au kwenda kuzirepea ambayo inaitwa partial meniscectomy. Na in case mtu amekata hizi ligament ambazo mainly ni ACL na PCL, ambao mchezaji akipata hiyo hataweza cheza bila kuzirekebisha. Sasa hizi tunazitengeneza, tunachukua misuli kwenye mwili wake, tunakuja tunaipandikiza hapa kwa kutumia matundu hayo hayo. Ila kutakuwa kuna limitation kidogo, immediately anaweza akatumia magongo, lakini baada ya miezi 5 6 mchezaji anaweza kurudi kucheza. Sasa hii nimeongelea tu kwa hayo magonjwa ambayo yana affect vitu ambavyo ni kwa ajili ya trauma au kwa ajili ya maumivu, kuumia katika michezo.
Unawaambia nini Watanzania ambao yawezekana kuna mmoja kama mimi ambao tunapenda kufanya mazoezi, tunapenda michezo, kuruka kamba, ambaye sasa akisikia hivi anaweza akasema labda nitaweza kuumia, au anahisi labda ana tatizo tayari zamani la goti. Je, unawaambia nini watazamaji?
Matatizo yote yanarekebishika mengi, lakini cha muhimu unapopata matatizo uwahi hospitali mapema.
Kuwahi.
Ehe, na kutokana na teknolojia iliyopo sasa hivi tunapofanya matibabu haya sio kama zamani tunafungua goti zima, utakuwa na kidonda kikubwa, kulikava kurudi kwenye mchezo itakuwa ngumu. Lakini kwa sasa hivi kwa ajili ya teknolojia tunatumia matundu na vifaa special ambavyo tukikufanyia immediately, kama ni shida ni ndogo, inategemea na ukubwa wa shida yenyewe. Lakini shida zinaanzia kuanzia kupona immediately wiki 2. Kuna wengine wenye shida kubwa wanaweza kupona baada ya miezi 5 6, lakini watarudi kucheza.
Sawa.
Lakini jambo lingine la angalizo ni uzito usiwe mkubwa sana. Yaani watu wanapenda michezo lakini wana uzito mikubwa. Sasa ukiwa na uzito mkubwa, huo uzito unapotembea, unapokimbia, wote unaenda kwenye magoti hayo. Kwa hiyo inatakiwa watu wenyewe weight zile wa control hizo obesity ili kama kujizuia wasipate matatizo makubwa.
Sawa sawa. Asante Dr. Mrita. Kuna dude hapa sijaelewa, au ndo njia ya matobo hii umetuwekea hapa tujifunze?
Sasa hili dude hili ni kama mfano wa goti. Maana goti huwezi kuwa na goti mfupa umekaa nje muda wote. Kawaida goti linakuwa limefunikwa na misuli ambao huu ni msuli wa paja, ambao sasa katika kufanya matibabu kizamani kwa kuna option unafungua mpaka uchungulie ndani kuna nini. Lakini sasa hivi tunatumia teknolojia ambapo sasa tunatengeneza matundu kama haya ya demonstration. Kwa hiyo unaweza kutengeneza matundu mawili, kitundu kimoja utaingiza kamera. Ukiingiza kamera ni sawa sawa unachungulia dirishani. Then hiyo kamera inarusha picha, tunaona live. Then kupitia tundu lingine tunaweza tukaingiza vifaa tukarekebisha. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa na makovu mawili, kidonda kidogo hapa na hapa. Lakini ni kazi kubwa tu imefanyika hapo ndani ya goti.
Tunaishukuru pia serikali kwa sababu tumeweza kuona vitu vipi ambavyo vinaendelea kuja, kwa sababu kama unasema tu maana yake mtu atatembea tu na kidonda chenye matundu basi.
Hata kama ni mrembo basi goti alita show yake itabaki vizuri, atavaa kipedo vizuri, lakini maana makovu yatakuwa madogo na kazi kubwa imefanyika.
Sawa sawa. Asante sana Dr. Mrita. Jamani, Dr.
Nashukuru.
Mrita natumaini leo sio mara ya kwanza wala haitokuwa mara ya pili ukija tena, kwa sababu ulivyokuwa unaongea ni kama bado una mengi unatamani kutueleza kuhusu goti, lakini ulikuwa unatamani kujua hasa matatizo ya magoti ambayo yanatokana na michezo. Tunakushukuru sana sana, asante sana.
Nashukuru sana.
Wapenzi watazamaji, mmesikia na naamini tumesikia na naamini tutawahi hospitali na tutakuwa na lishe nzuri na bora ili magoti yetu yaendelee kuwa yenye afya wakati tunafanya mazoezi, michezo, kukimbia, kuruka kamba, kucheza kombolela, vyote hivyo. Lakini tusisahau Moi Marathon inakuja, usisahau kujisajili na usisahau kuclick subscription hapo kwenye YouTube channel, lakini pia Instagram channel yetu. Asanteni sana na kaeni chonjo kwa ajili ya kipindi kijacho Jumanne ijayo. Asante sana Dr. Mrita.
Nashukuru sana.